Tunu yenye jicho la kushoto na jicho la kulia. Hizi tunu mbili hizi nitazizungumza kidogo sana. Tunu ya kwanza ni kuwepo na mbunge kijana machachari ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kujenga hoja ndani ya bunge. Tuko wabunge kadhaa miaka iliyopita tulikuwa nao, tunatazama nani mwenye uwezo wa kujenga hoja. Wako hasa waliotoka chama hicho kingine, hata namna ya kuuliza swali sometime anashindwa. Kwamba tumedumisha amani yetu na utulivu ndani ya nchi yetu. Hatutaki yatokee ya kutokea katika maisha yetu, hasa katika mikoa yetu. Niwaombe sana tudumishe amani ya nchi yetu.
Letu ni kuja kwa mara nyingine tena kuomba ridhaa zenu. Tunaombeni sana ndugu zangu wananchi wa jimbo la Wingwi, ifikapo tarehe 29 bila kupepesa macho, naombeni sana mtuchague, mtupigie kura zenu. Wananchi, naombeni sana kura zenu ili niwe mbunge wenu nikawatumikie katika jimbo letu la Wingwi. Na kipindi cha miaka 5, kipindi cha kampeni, niliwaahidi kutoa tafsiri ya kiongozi mwakilishi wa wananchi. Mara nyingi wenzetu walikuwa wakichaguliwa wanakuwa watu wa kukaa Dodoma kujifungia vioo kudai vaksini. Niliwahakikishia kwamba ndugu wananchi wenzangu, muda wote nitakapomchagua nitakuwa nikipatikana muda wote, na hilo nilifanya kwa vitendo.
Uchaguzi ni fursa, na Waswahili wasema fursa haiji mara mbili. Kwa hiyo chonde chonde, wana Wingwi, tusije tukaitumia fursa vibaya, na fursa tutaitumia vizuri kwa tutakapokichagua Chama cha Mapinduzi. Laini wa matatizo yenu yote yatamalizika mkinipeleka barazani. CCM oye!
Niwaombe kwa nasaha kubwa sana watu wa jimbo la Wingwi, msije mkadanganywa kila kama vile ambavyo tulipotoka. Ushuhuda ni Mheshimiwa Omar Issa, na huwa ambao nimesema kwamba kazi kubwa ambao wamefanya ni kubwa mno.
Mashuhuda.